Warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi kwa sababu tumeita lengo kuzungumza mawili matatu, tutakuwa mnaona huko kidogo gari ilivyokuwa. Na tena tatumia mtaona nitaposti. Mwana ilivyokuwa gari mbovu kasi la Roja, mbovu gari ilikuwa. Yaani gari ilivyokuwa kama Marioo zamani, Marioo mpya ndo huyu. Nadhani kwa mnaiona vizuri ilivyokuwa hadi process zile bwana Besti na mafundi hapo, mafundi ni madogo tu lakini hatari. Zangu Roja najua mna magari, jamaa waandishi habari wengi sema kwa kwanza kuongea naye vizuri. Kwa swali lolote mtu akaanza kauliza chap chap. Usiku wa iftari kwa tuliofunga inshallah tutakuwa na iftari kidogo hapa hivyo.
Mkali wangu sahihi, ila na kitu ambacho nataka nionyeshe ambacho nimekiandaa hapo, saidie hii. Nimekandaa, nataka nionyeshe hapa. Naweza tukasimama kidogo.
Inshallah.
Nionyeshe hapa.
Bwana Best, unaona vitu hivi?
Hapa.
Brand ambassador Mkaliwenu.
Shika hapo mkuu. Hiki ni kitu ambacho nataka nionyeshe kwamba huyu ni mtu ambaye
Official brand ambassador.
Tuko naye kwa maana tuanze mtu mwingine. Huyu ni mtu wangu sahihi, na maana muita mkali wangu.
Bwana kujichubua kumbe kunalipa. Bwana official ambassador. Kwa hiyo ndugu yangu bwana manager, shukrani sana. Director mkurugenzi, shukrani ndugu zangu kwa balozi. Nashukuruni sana jamani. Mimi naamini kwa ufupi tulivyozungumza hataki kuongea sana, kwa sababu tukiongea sana ubongo wa mwanadamu unashika vitu ndani ya dakika 15. Ukiendelea maongezi zaidi ya hapo anakuwa anapoteza kumbukumbu. Kwa ndugu zanguni, mimi niseme karibuni sana Imagito. Naomba nyinyi mabalozi wa kuhamasisha watu wengine na kuambia, na tunaomba hizi taarifa basi zifike sehemu husika. So kwa hapa niseme tu nashukuru kwa ujio wenu, lakini pia naamini you are so genius nyinyi, mna akili nyingi sana. Mtu kama ana swali lolote kwa mkurugenzi, kwa kaka hapa, kwa manager, kabla ya kufunga, kwa mkali wenu, then tukimaliza hapo tuje tunasambaratika vipi. Karibuni sana ndugu zangu kwa maswali lolote, swali lolote lile.
Okay, sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, bwana tuambie mpaka gari yako imekamilika hivyo. Inaweza imekosti bei gani? Pengine labda kuna wale ambao si mashabiki zako wanatamani kufahamu bwana, labda gari la Mkali imekuwa hivyo imegharimu kiasi fulani cha pesa.
Kwa gari langu kiukweli mimi binafsi fundi, mimi ni balozi tu. Imegharimu kiasi gani? Mungu tukamnuliza mimi. Mimi nilileta gari, mkurugenzi akasema bwana Mkali, ngoja tukufanyie vitu ambavyo hata tangaza kitu basi uwe na uhakika nacho cha kufanya, sababu nionyeshe maajabu. Kwa hiyo nikaachia gari siku mbili, nimerudi nimekutana na hivyo. Kwa hiyo sikutaka kujua ametumia gharama gani hivi na hivi sijui, lakini ni kwa ufupi tu niseme ni gharama affordable kwa kila Mtanzania, ni gharama nafuu sana. Mimi sina maisha makubwa hivyo, ni maisha tu ya kawaida ya Mtanzania tu ambaye anaishi dola chini ya dola 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kijana gari lolote yani hapa tuna hatukatai nini?
Hatukatai mteja.
Yani hatukatai mteja. Kwa hiyo yote atakayekuja kutokana na lakini pia gharama ya gari inakuja kutokana na gari imekuja kuja vipi. Mfano mzuri labda Roja yule demu wako kile paso ilivyo vile yani, tofauti labda let's say na jamaa labda demu wake anakaa Masaki gari yake atakavyokuja, uandishi tofauti. Kwa hiyo Bwana 500,000 mfano. Lakini akumbe 500,000 kwa gari ndugu yangu limeharibika, bampa halifanyi kazi, fundi umeme besi inabidi afanye vitu vyake, tutakuwa tunaongopeana. Lakini gharama za bei tunatajiana kutokana na gari litakavyokuja. Another question, and if you need to ask him in English language it will be better.
Leo hongera kwanza kwa kuwa ambassador.
Asante sana.
Lakini tulikuwa tunataka kujua ni kuna mkataba wa miaka mingapi? Sababu tumeona ni official kabisa.
Yeah, of course mimi ni official ambassador. Mkataba kikule ambao nimekubaliana ndugu yangu asema tukupe miaka 5, nikasema na ndugu yangu miaka 5. Hapana. Kama ndugu yangu mimi nipeni mkataba nione na muone nguvu yangu na nyinyi pia muone matokeo yenu. Mimi pia mkataba miezi 6 kwa sasa hivi. Miezi 6 kwanza, lakini miezi 6 ni midogo, lakini pia miezi 6 ni mingi kimkataba mtu. Kwa sababu manake kila mwezi nihakikishe nafanya kazi au waone, Watanzania pia waone, mwanao arizike na mimi nilizike. Kwa hiyo kwa sasa hivi nasema ndugu yangu tuanze kwanza miezi 6. Miezi 6 ni mingi. Kuna watu wanasema mikataba mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Ndugu hii alianza bado tufanya hata miaka 5, nikasema da ndugu yangu naogopa. Umeona bwana, sija nikamwambia bwana nipe milioni 500 bora kama alivyotoka Rayvanny kwa kipengele. Kwa hiyo kaanza miezi 6 hapa kwanza. Baada hapo tuendelea. Another question. Brother.
Msanii gani ambaye unatamani labda alete gari lake hapo Mkali Wenu? Najua unakutana na ma event huko na wasanii wenzako, labda unahisi kuna gari la msanii yote limechoka au inahitaji service kama kwako hivi.
Wasanii wengi hawana magari. Na ukimpata msanii ambaye amechoka pia gari lake limechoka, amekuwa amechoka sana sana. Umeona bwana? Nitamani sana ila Marioo gari yake jipya. Yaani nitamani sana Marioo mwanangu alete gari, lakini gari lake jipya. Lakini sasa hivi marafiki zangu wengi wasanii hawana magari kiukweli kabisa. Labda kwa upendeleo nitakwambia leo ulete gari lako kama unalo. Wewe bado si mzuri utakwambia ulete gari lako hapa kwa upendeleo.
Wewe makamia.
Ah, ndio kabila pala hana gari.
Wana gari.
Gari wake wapi lile? Swali jingine nitakupa siri, nitakupa siri. Eh bro.
Katika maelezo yenu mmesema kwamba hamkatai ofa, kwamba mteja atakapokuja, kwamba mlivyoulizwa bei mkasema kwamba hamkatai mteja anapokuja, kwamba ina maana kama mteja akileta bei, akileta gari yake na akawa na hela ndogo, pia atapewa huduma kutokana na hela aliyoleta, au huduma yenu itakuwa bora japokuwa itakuwa kwa hela kwa kosti ndogo.
Yeah. Kama alivyosema mkurugenzi, hatukatai mteja, lakini pia mteja naye utakuwa kama uko sawa kiakili, kama gari yako imebondeka nyanga nyanga hapo kuja na 50,000 eti nitengenezeni, kwa sababu mimi naamini mtu mwenye gari akiwa gari lake limeharibika, anapotoka huko anapokuja gereji, anajua kabisa, yani lazima akadirie bwana, ile kwa hivi mimi nahisi kiasi fulani hiki, kiasi fulani. Kwa hiyo lakini pia niseme tu mteja atakapokuja na kiasi chake hatuwezi tukamkataa. Alikuwa akaja na kiasi kidogo, tukampa ushauri wa kufanya kile kutokana na kiasi kidogo, akajikuta anaridhika kwa 100% na akasema da, kwa nini nimechelewa kuja? Kwa hiyo mteja hata akija lesi na 100,000 au akija na 70,000 kutokana na tatizo lake, inaweza tukampa ushauri akaona ile 70,000 nyingi sana. Inaweza kuwa kumbe tatizo lake ni la shilingi 50,000, alafu kusema 50,000 sijui nyingi au ndogo. Kwa hiyo akija mteja inaweza kuwa tukampa huduma, lakini pia kama kiwango chake cha pesa akitoshi kupata ile huduma ambayo anahitaji yeye, inaweza kuwa tukampa ushauri ambao utafanya ajisikie vizuri sana kuliko hata ile hela alikuwa anakuja nayo. Yeah. Question.
Kwa maana hiyo, okay. Gereji ziko nyingi sana sasa, unajua kuna gereji zina majina makubwa, pia wafanyakazi wanaenda wana experience na vitu kama hivyo.
Yeah, najua. Yeah.
Umezungumzia gereji ya kwenu, umeisifia sana. Mtu ambaye anakuangalia anaweza kawa anajiuliza nini ambacho mnaofa cha tofauti, rangi kwamba labda nyie rangi zenu hazibanduki, labda mnatoa yani huduma gani ya kitofauti sana na gereji zote? Hiyo nahisi ndio kitu watu wanataka kusikia.
Hiyo naomba mimi sina experience sana kwenye rangi, lakini mkurugenzi Yes.
Sio tu rangi, yani kitu gani ambacho mnaofa?
Hiyo naomba mkurugenzi labda unisaidie kujibu hilo utofauti, maki mimi pia nikifika hapa naona kabisa hata nakujaga mara kibao naona mtu ambaye analeta gari anakuja anamleta rafiki yake, madam mwanangu pale kwa tofauti.
Wewe unahisi ni tofauti ni nini?
Mimi binafsi nahisi labda kwenye rangi, ubora wa rangi, kwa sababu watu ambao wanajua gari kuna utofauti wa rangi. Manake labda niseme kuna kitu artificial na natural lab, au kuna fake na kuna original. Kwa hiyo inaweza kuwa hapa rangi original, japokuwa sina experience hivi, labda swali anijibie mkurugenzi kutokana na swali ndugu yangu. Ukasoma maana kuna swali zito kidogo.
Bwana ndugu mwandishi, yani kwa Imagito ni kutoe wasiwasi kabisa.
Imagito tunafanya vitu vya tofauti, japo hatupo kwenye media, tumeamua kuingia sasa. Vipo vya tofauti ambavyo Tanzania nikisema, yani tupo sisi Imagito tu peke yake, kwa sababu tuna mashine ambayo ukiambiwa zunguka magereji hamna. Tuna mashine tunapima gari yako tujue kuwa hii gari inahitaji rangi au inahitaji polish. Kwa hiyo inaweza kukuta rangi haijachoka, ila kwa kutokana na uchafu tu na masabuni yanayooshewa mtu anaipandikiza tu rangi. Kwa hiyo sisi tunapima kwanza, tunakwambia inahitaji polish, alafu kuna kitu kinachoitwa clear coat, yani tunakizunguka clear coat. Rangi yako ile ile inatumika, rangi yako ile ile, ila tunapiga kitu chetu tu kinaitwa clear coat. Ikizunguka hiyo clear, gari inakuwa mpya, na ndio kitu ambacho Imagito wanachokifanya. Yaani wanafanya vitu vya tofauti tofauti na wengine. Hakuna gereji inayopima rangi, hakuna gereji ambayo inaosema inapiga clear coat, hakuna. Ni Imagito peke yake. Na Imagito inatumia rangi bora, haitumii rangi za mtaani, si rangi za kuokota okota, inatumia rangi za Caps na Maximea ambao ni rangi ya gharama, na rangi hizo zikipigwa unapewa guarantee ambayo tayari ya kuweza kukaa gari yako. Ikisumbua unaleta Imagito, unarudishiwa pesa yako na gari yako inarudiwa. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo na tukajihakikishia, ndio maana tumekaa muda mrefu bila kuja katika media, lakini alipokuja mkali wao aliona vitu akasema, mna uwezo wa kufanya hiki, mbona hivi vitu hamna? Mbona hivi sehemu nyingine hamna? Na sisi wenyewe kwa maana tunajiamini. Mimi siku zote sijawahi kushindwa.
Na hapo hapo niseme kwenye swala la clear coat hapo. Umeona bwana. Mfano mzuri ndo nilichokizungumza kile kitu ambao nisema mfano mzuri labda mtu katoka huko kaleta gari gereji kwa sababu ya kupigwa rangi. Hawa jamaa amesema kwamba yaweza kuwa kumbe rangi yako ikawa mzuri tu, ila wewe ukahisi kama inahitaji gari irudie kupigwa rangi. Lakini jamaa akasema tunapima kwanza rangi na kuona. So gereji gani ambayo mtu umeleta hela upige gari rangi afu utakataa hela. Watu watachukua hela watapiga rangi, kumbe yaweza kuwa ile rangi ilikuwa haina haja ya kupigwa tena rangi kwa muda huo. Ilikuwa ina haja tu ya kupiga clear coat na kupimwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni utofauti mmoja wapo kwamba bwana hii bwana gari sio ya kupigwa rangi, ni ya kuchekiwa tu, ni kupigwa clear coat sio na nini hivyo. Kwa hiyo pia ni utofauti mmoja wapo. Swali lingine la kisomi kama lile.
Nadhani.
Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu mwenye swali hapa. Basi sawa, mimi naamini kwa hilo basi ndugu zangu ni kwa kuna makeki, kuna mashampeni, lakini kwa waliofunga inshallah pia kuna iftari kidogo hapo. Ile keki bwana waone ndugu zangu.
Kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji mengi tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama anavyotakiwa kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Marioo eti kinaelewa na kina Ruby na kina Ntezeke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu pia nenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Angalia. Sura imekufa. Kajala pale kule ajiuliza, mimi rudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo mtu, watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalia Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake isinge pass basi. Lakini Mungu kwa sura yake hii kupata mademu kazi kwa kipaji. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Shalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwenye msiba hapo ndo anaonyesha picha zake za Marioo. Na Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatisha watoto, huyu mtoto kunywa uji nitamwita Marioo. Nakuja mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nafunza ajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua, tunaona kuna weupe. Unajua watu wengi si weupe.
Lakini bwana, ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kwamba picha
Picha imeedit. Mimi nimekaa naye live. Ndio wewe ndio mimi anaigwa ina mashine. Yaani sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu ajichubua sajulikana. Wapo anajibua kama yule nani Kumbuka something kumbuka. Upe sio wake kama sasa ajichubua. Mtu kama Ben Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Joshua Samia pia wanasema kabisa kwamba tunajichubua. Lakini mtu anajichubua unakataa. Kama yule mabantu twana na twana kuna na mu. Sasa twa kupumua mweusi kama kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndio anajichubua. Tutakutana naye live. Tu anajichubua sasa ubaya kujichubua, kwanza kujichubua kote usoni uso kakubali. Kuna vipingili sehemu zile.
Ndio kwa Marioo kule anajichubua, japo mimi ni shabiki yake namba moja Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali, sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize, ndio mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo, lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama lafu kwani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake baada ya tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya labda.
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye ametoka gari mpya. Ukifuatilia Marioo asha kuposti gari fulani kali kama miezi kadhaa iliyopita, alikuwa tu na logo yake gani, no, gari fulani kali hivi. Ukiposti BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana sasa akaposti gari lake, kumbe muongo, kumbe na mimazi ikakipengele. Kwa hiyo kama lake kweli tunavyotakia, jaji tunapambana yote, lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si cha mwingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata njia kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja nimeona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao wakiwa wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii na I think ulikuwa kwenye msiba wa Maungazora hivi karibuni, ukasema kuna watu wanaenda kutafuta kiki na nini. Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kitu. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachoambia, tumeenda kumzika Maungazora, msanii ambaye amekuzika chake katoka kumzika rafiki yake, unaelewa. Lakini sali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye club, kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kwamba anaenda kufariki muda huo. Ndio siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atende kumsibani kutafuta kiki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini star ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sisi kwenda kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sababu unapomsikiliza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku unajua kuna hicho unaona kama mimi ukiniambia nakufa kesho siamini. Vile nilivyo strong, unajua hivi. Yaani unaambii kitu. Unaanza kupiga piga makamera hivi yani. Lakini mwisho wa siku kitu tunatembea nacho. Huo ni ukweli ambao upo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo umaarufu sijui nini vitu ambavyo vipo. Kwa tukio likitokea mchukue swala kumcha Mungu, kwa sababu kwa lazima la kuzika ni swala la kumcha Mungu. Shughulika pale dakika kadhaa, mwisho wa siku anaenda. Umeona? Kwa hiyo nani let's say mtu kama Harmonize, naona Harmonize nani let's say mmoja ndo alizungumza sana vile, sijui watengwe na anazungumza sana labda sijui ajaji. Kama mtu hujaja kwa sababu za msingi hawezi kulaumiwa, kwa sababu sio lazima pia kwenda kwenye msiba mtu kushiriki. Ni hali ya mtu, wala sio lazima. Na ati msio mtu fulani ajaji au kama watu wengine wanasema sijui WCB hawajaja kuzika, hawezi kuwatakia kwa laumu, kwa sababu sio lazima kuja. Lakini pia ukija inasaidia kwa sababu maarufu na afya. Kuna watu ambao wako maarufu sana tunajua, lakini kwa siku maisha yao bro ni magumu sana kuliko hata maisha ya Mola. Kwa hiyo iko hiyo.
Okay, umezungumzia hapo kwamba wewe na Marioo ni washikaji, si ndio? Unaweza kututhibitishia, mara nyingi najua utakuwa naye kama kwake unaenda kwako anakuja. Issue ya Mimi Mars, ni kweli Marioo anatoka Mimi Mars? Maana mwenyewe haje kuweka wazi kwamba anatoka naye au hatoki. Wewe tuambie kama mshikaji wake.
Mimi kikweli usimimimazi nisiwe mwongo, ninachojua japokuwa sijawahi kuona anafanya mapenzi of course, lakini nishawahi kumkuta Mimi sana geti kwa Marioo. Yaani sisi sijui kama rekodi nyimbo pale geti japokuwa mna studio. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kweli wanatoka au nini, lakini Mimi na Marioo bila kufanya mapenzi ya mdomo ni romance, nishawahi kushuhudia.
Kweli eh?
Kweli, yaani romance hivi? Kabisa hiyo nishawahi kushuhudia. Wewe ndio habari umesikia.
Na mimi naisikia kwa
Hiyo bwana, hiyo kweli Mimi na Marioo nimeshawahi kushuhudia, japokuwa sijawahi kuthibitisha kwamba kweli wana date, kwa sababu kama tulivyosikia baada ya Diamond na Zuchu wanatembea, kila hatujawahi kushuhudia. Kwa hiyo mnaweza kwa mtu akakataa, lakini Mimi nishawahi kushuhudia. Kuna geto, kuna siku kwa Marioo ta Marioo yuko wapi? Yuko ndani. Na yake yeye kumsebeka anapika pika, maki alishakutana Mazi kwa Marioo kavaa kanga moja anapika ni hivyo. Lakini anamuuliza Marioo vipi? Hamna mshikaji wangu. Mshikaji wangu mpaka anakupikia. Kwa sababu kusema ana date hivi nao, lakini kweli Marioo na ukaribu upo. Ukaribu upo, nishawahi kushuhudia kabisa mimi.
Una ushikaji wowote pia na Rayvanny?
Rayvanny sina kushirikiana karibu, japokuwa na bango nao nabaki nao tunawasiliana kwenye vitu kabisa. Hata asha kuna show yake nishaenda Homecoming Mbeya aliniita hivi na hivyo. Yeah.
Kuna rumors nyingi sana baadhi ya juzi kati zimetembea sana kwenye Instagram. Hebu tuambie kuhusiana na hilo.
Kuna rumors kwamba jamaa hayuko tena WCB kwa sababu pia ameedit albamu ya Kajala. Unazungumzaje hili?
Kikweli kabisa katika hali tu ya kawaida. Yaani nakwambia kwa sababu mimi I think najua form 4 nilimaliza na A. 1 manake 1 ya saba, kwa hiyo very genius. Rayvanny ninachoamini kwa 80%, namba 20 niziache, huyu jamaa kweli katoka Wasafi. Kwa sababu gani? Katika hali ya kawaida tu, katika hali tu ya kawaida. Kila aliyopo Wasafi ni kwenye lebo yake iko under Wasafi WCB. Hata alipotokaga let's say Harmonize hivyo hivyo. Akatoka alifuta kama yule katoka. Kwa hiyo hata Rayvanny mimi naweka 100% katoka, kwa sababu pia kuna watu wake wa karibu nauliza bwana katoka, lakini mkali wa koloko siseme. Sawa, siseme na kitu nimesema. Umeona bwana? Kwa hiyo inawezekana kwa 100%, kwa sababu ukiangalia kuna sababu nyingi sana ambazo zipo. Before Rayvanny hajapost mara moja. Sio kawaida. Sijui unaelewa bwana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na sio kawaida, lakini aliyofuta ile blow yule haipo. Mtakuja kuniambia kwamba Rayvanny. Unajua Rayvanny na Wasafi hayupo. Rayvanny mtu kamiliki lebo yake. Lakini pia Rayvanny ana movement kubwa, anapambana kwa international hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kutoka pia nako sio kawaida, japo angalie naye sijakatoka kama nani Rich Mavoko. Kwa sababu Rich Mavoko tangu atoke kila jibu wake ukitoa. Yaani kila kesi pale Rich Mavoko na skip. Kwa vibaya jamaa. Wasema Rich Mavoko atoa albamu ndio mdogo. Sio albamu Rich Mavoko. Unasikia? Ana kipaji kikubwa, lakini kwa siku ukitoka hakikisha nao umeandika vizuri.
Nakumbuka nilikuona kwenye birthday ya Harmonize pale nyumbani kwake, na imani pia mna ushikaji, mnapiga story na nini hizi ambazo pia huwa ana post kwenye Insta story kama anamlilia Kajala rudiani.
Sana.
Kuna namna ambavyo uliwe kumshauri hata mara moja juu ya kile ambacho analalamika kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi ni sahihi pia Harmonize anachokifanya na mchongo pia wa bango pale Kinondoni?
Yeah, oh, pia Harmonize ile Makonde. Unajua Makonde hamna sana sifa bro. Harmonize sijui inaweza kuwa kweli akawa anampenda yule dada jamaa, au unajua wakati mwingine hata wazee wetu wanatuambia kuna mwanamke mwingine akawa uko naye hivi, kuna mwanamke mwingine akawa uko naye hivi, mambo yanafunguka mengi.
Hapo na rekodi tu.
Alafu wakati mwingine kuna mwanamke unakuwa uko naye hivi, mambo yanakuwa chagala bagala. Lakini kiukweli kabisa Harmonize mwenyewe tukikutana naye anasema katika wanawake ambao yuko nao aka mambo yanafunguka sana na Kajala. Kajala anakuwa sina bidii kidogo naye, shughuli ya sigara ama hivi na hivi na hivi, lakini baada ya kuachana mambo akamini. Lakini hadi kamkabiliana vijana wenyewe mambo ni mengi. Hadi kwa siku anatumia sijui milioni ngapi kwa nani yuko sio. Kwa hiyo anakarudia naye kwa sababu nyingi. Kwanza akiwa naye Kajala anakuwa anazidi kuwa kuexpose yani kila kitu bwana hivi na hivi. Lakini chingine pia mimi nachoona Harmonize kwa Kajala yule mmoja. Harmonize muugizaji bro. Harmonize hata sasa anampenda yule kumbe na lolote. Umeona bwana? Lakini
Ndio mpaka kuweka bango lile milioni 12.
mdogo bango kitu gani? Nataka bango za maradi. Idea ya bango si ya Zamaradi. Na idea ikifanyika marufuku kurudia. Ile idea ni ya Zamaradi. Harmonize kwa nani mimi nipite nayo. Chanzo lakini kwa sababu tukumpenda kama wafi sawa anampenda Kajala arudi ndio kitu gani? Lakini mwisho wa siku Kajala ana nyota kali. Sasa Kajala ana nyota kali kwa naye ndio maana vile aranda nyingine tunawadangana wao matatizo sasa matatizo.
Lile bango Harmonize alituambia ni milioni 12.
Bwana hapo naamini. Sasa nikakupa milioni 12 wapi? Bango laki tatu ile. Milioni 12. Serious bango laki tatu. Trust me. Mimi hapa imagine nitapiga picha kama nitaweka bango. Unaweza kumwambia bwana dada mimi.
Weka lile mzee unalipia manispaa ujue.
Sasa kuja hata kulipa manispaa, mbona kulipa nini ukitaka kulipa gari ambayo 60,000 kipita unalipia kwenye simu. Unalipa serikali. Kwa hiyo kawaida, sio kila kitu tunakubali. Watanzania wengi wasanii tunapenda sana kuongeza sifuri. Yaani bwana gari umenunua shilingi ngapi? Milioni 1, milioni 10. Lakini ukweli kabisa sio. Yeah.
Una gari ngapi sasa hivi?
Sasa hivi mimi nina gari tatu.
Ni na ina gari nyingine?
Ile ya mwanzo namba ile GX 100 Azam kali kapita ile. Ile akida ile. Ile gari mbovu ila kali la Alphard.
Okay. Sasa nashukuru.